Kalipa kwanza, niliruhusiwa 32 million, baadaye wakabadilika wakaenda wakasema 42, wakaweka Kenya Gazette, niko na hiyo paper. Basi tukakaa mpaka Kenya Gazette ikaisha, ndio nikaenda sasa nikaanza kulipa hizo pesa. Equity wakalipa, nikachukua title niko nayo. 2000 2020 nikaitwa na CS Macharia, akaniuliza hii shamba serikali inataka kujua ulitoa wapi. Wakaniuliza ulipewa na Bishop Margaret, maana kuna wakati ilikuwa inakanyagwa na City Council. Margaret alikuwa anafanya kwa land, akaja akanitetea, so walifikiria ni Margaret alinipatia. Nikamwambia hapana, mimi nilinunua hii shamba. Okay, wakaniuliza do you have papers? Nikatoa hizo papers zote nikapatia Macharia na mtu wa City Council wa kwa Mbadi wakati huo. Wakati waliona zile papers wakasema we are sorry we don't have this in our records. Apostle, we enda, ilikuwa na wakati wa corona, we enda, kama tuna anything tutakuita. Tangu siku hiyo hawakuniita. So juzi ndipo nikaona wameenda kotini kwamba niligrabu shamba. Saa zingine ujinga wa watu ni mbaya, kwa sababu mimi sifanyi kazi kwa lands, mimi sifanyi kazi kwa city council. Mwenye kutengeneza title deed si mimi. Haya, mwenye kupeleka title niliuziwa na Central Bank. Nayo Central Bank hiyo land ilikuwa ya benki ingine, ilianguka, Central Bank wakachukua wakauza. Sasa kama kuna any question ya kuiba, basi washike Central Bank na washike hiyo Finance Bank, sababu ndio, na washike mwenye land, ule mwenye kutoa title deed. Let us go to the point. Mimi sitengenezi title deed, ni serikali inatengeneza title deed. Iko original title deed, ukienda utasearch iko, ukienda kwa City Council iko, iliwekwa kwa Kenya Gazette, hakuna mtu alipinga. Hii mambo ya nimeiba imetoka wapi? Kuna watu in the government, I will say this clear, I'm 71 years, ambao wanataka kuhujumu wakitumia government. Take this note, wanatumia government wahujumu huko chini na wanapiga kanisa, lakini si hii watapiga. Hii ilienda kwa sababu niko na right zote. 42 million that time ilikuwa a lot of money, tukalipa. Nikaona wameleta ka plan ya kujenga Tatu City. Yangu mimi haikuwa kwa hiyo mchoro yao, walikuwa wameitenga. Kwa hivyo mimi walipoweka mimi siku respond, walitenga yangu, barabara ilikuwa imepitia hapo katikati. Kwa hivyo mimi yangu haikuwa kwa hiyo. From that time hakuna mtu aliniuliza. Mi nasema hivi ICC, Land, Central Bank, koti, hao wote ni government. Wote ukienda the end of the day ni government hands, wote ni mkono wa serikali. Sasa mimi hii ni kanisa, na kama Mungu anaweza akarobu kakota, nauliza hivi, one day one time kutakuja mtu hapa Kenya, mfalme moja ambaye atataka kujua hizo 50 10,000 20,000 acres mulitoa wapi? Kama hii kanisa kenyewe kanakula watu. Nimekasirika, wacha niende. Nimesema hivi, nimeleta makaratasi yangu kwa wenyewe, nilinunua, na kama mnataka nyinyi kama government na whoever, njoo mniambie niwauzie. Nataka 200 billions mchukue kwa njia ya kuongea, sababu nilinunua kwa government. Sawa? Sawa. Na nyinyi mwende muongezee chumvi yenu hapo, shauri yenu.